Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma pamoja na huyu mwanaume wake pamoja na huyu mume wake Jembe One. Hapa naona bwana
Hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa.
hapa naona kuna video ambao wameweza kuposti huku kuna hiyo audio inasikika. Wanasema kwamba watu walisema kwamba hatutafika mbali, watu walisema hatutoenda mbali, watu walisema hatutamaliza hata wiki, lakini Esma anasema hapa ni wapi jamani? Sasa hivi tuna miezi miwili na tunapepea. Tuna miezi miwili katika mahusiano na tunapepea. Kwa hiyo Esma ni kama vile anaishi na huyu mwanaume wake, lakini kwa kuangalia waja kwamba nyie si mlisema kwamba hatutadumu katika mahusiano, mbona sasa tunazidi kupepea? Mbona sasa ngoma ndo hiyo iko kumhewa? Unaona bwana. So kuna video hapa bwana, hebu nadhani tuiangalie hapo, alafu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Wenye walisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Wenye walisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema hili penzi jamani tulipe siku ngapi? Unajua penzi likiwa bichi lina mbwembwe sana eh. Huyu akaja akasema mapenzi akiwa honeymoon bwana, utadhani mbingu imeshuka. Ngoja chujio lije. Huyu akaja akasema hivyo dada hajisikiagi vibaya kuonesha watoto wake wanaume wapya kila siku. Huyu akaja akasema sio hata mtoto huyo, shemeji yetu ila tu anaingiza siku yupo kikazi zaidi. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba wakifika mwakani naacha uchawi. Wakifika mwakani naacha kuanga. Huyu akaja akasema mapenzi ni kufundishana. Sasa kwamba mwezi wa 10 kwishinei. Sasa kwamba jamaa anatumia tu tupo hapa. Anasema kuwa shemeji wa msanii mkubwa nayo ni pesa jamani. Kwa sasa kwamba hivi anaonekanaga wapi hawa, hivi anawaokotaga wapi hawa matapeli jamani? Hivi anawaokotaga wapi hawa matapeli? Watu wanamuona kama jamani tapeli. Kwa sasa kwamba rasta pia zinapakwa mafuta. Huyu mwingine pia akaja akasema tu, anasema kwamba mimi naisubiria hiyo siku husika. Siku atakapoachana ndipo nitakapotoa neno langu. Kwa sasa kwamba hapana jamani, kwa sasa kwamba mapenzi hayana wenyewe. Unaweza kuzeka, wanaweza kuzeka pamoja na msiamini. Yeah, of course watu wanaweza kuwa wanatabiri kwamba bwana hawa watu wataachana hivi karibuni, lakini ndo hivyo wakapepea mpaka wakazeka pamoja. Huyu mwingine pia akaja akasema huyu tapeli kampatia wapi tena jamani? Kwa sasa kwamba 6 week tu, anasema kwamba niko hapa nimekaa, endapo haya mapenzi atamaliza 6 week, wiki 6 mbele, maana yake ni mwezi mmoja na nusu. Lakini Esma anasema kwamba mahali ambayo anamuomba huyu jamaa atoe ni pesa ndogo tu, milioni 10. Esma anasema pesa ndogo tu kaka Makonde, najua huwezi ukashindwa, milioni 10 tu, na sherehe pia nitakupunguzia, haitakuwa kubwa sana, itakuwa ni simple and classic. Taalika tu watu wangu wa karibu ndio watakaohudhuria kwenye hiyo sherehe. Unaona bwana, ili kuepuka husida za waja, tukaja tukaachana bure. Unaona bwana. So ya Esma anaomba milioni 10 tu kwa huyu Makonde. Akitoa milioni 10 basi kila kitu kinaenda safi kabisa. Komenti za waja ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema kwamba kama litoto akafyonza, anasema unajiaibisha, hata mwanaume akiona hivi atakuacha tu eti. Anasema kwamba unambetia majitu mengine, kwamba unambetia mwanaume wako, do majitu mengine bwana. Ndio maana silipendagi hili libibi, wala halijielewi kabisa, jinga kubwa, unambetiaje mwanaume?
Naona bwana, so huyu hapa ameweza kuchukizwa na kitendo cha Esma kusema amebeti na marafiki zake kwamba bwana waone kama penzi litafika mwaka. Kwa sasa kwamba wacha inyeshe tuone panapovuja. Kwa sasa kwamba walai ungejua moyo wake ulivyo huyo mwanaume basi ungejuta kumfahamu. Hapo anakuzomea kimoyomoyo. Na shangaa mastaa wengi hawana wanaume wa maana, wananuka njaa. Kwamba wanuka njaa tu basi. Anasema huyo yupo hapo kimaslahi zaidi tu dada Esma. Yakaja akasema mwenzenu miezi miwili kwenye mahusiano ya bila kufichwa ni mengi sana kwake. Yakaja akasema kwamba mdumu insha Allah, kila mtu ana haki ya kupenda na kupendwa, hata asipokupenda mkomalie dadangu. Mtatumia upendo wako na mtatoboa. Unaona bwana kwamba jamaa hata kama hakupendi Esma mtatumia upendo wako na mtatoboa. Kwa sasa kwamba bwana miezi miwili mapema sana, tumekaa pale. Yakaja akasema Esma unamuombea nini shemeji kwenye bahari? Kwamba Esma unamuonesha nini shemeji kwenye bahari? Umeona samaki karuka nini? Yakaja akasema yes, I be proud with your man Esma. Jishaue maana waja hawana jema. Anasema hata ungeweka private bado wangekuongea tu. Unapendwa na Makonde tamba mwaya. Hayo mengine waachie vinuka midomo. Yakaja akasema enjoy manyema mwenzangu we. Anasema hata ukikaa miezi 6 fresh tu, nusu mwaka ushapita raha. Every woman need to love. Yakaja akasema sema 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 Insta life very fun. Yani kameramani sikia tutakuwa kama hatujui unatuchukua video. Anasema kwamba tunacheka wenyewe. So fun. Mwingine pia akaja akasema hongera sana na ikapite salama. Hakuna mtu asiyeenjoy kupendwa jamani. Hapa tunaumia ni waja. Anasema tushindwe. Wacha wivu wale raha. Okay. Yakaja akasema miezi miwili akacheka. Kwani wewe na Msizwa ilikuwa miezi mingapi jamani baby? Yakaja akasema kwamba hayo ni maisha yako dada. Tatizo kila mtu mjadili. Tatizo kila mtu kila kitu mjadili mitandaoni. Yani kama hujiamini vile na nini ambacho nakifanya. Kwa sasa kwamba anasema ziwe zinatumika hela zako tu dada. Anasema huyo tunamjua hela hana. Sasa mkiachana usije sema wanawake wote ni mbwa. Haya bwana. Bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.